Hello guys. Leo tunakutana tena katika vipengele vyetu vya color grading. Color grading kama unavyojua ni kitu muhimu sana. Nafikiri kinachukua karibu 50% kwenye swala la editing. Nilikuwa nataka nionyeshe namna gani nilifanya color kwenye video ya Kusa na Barnaba. Watu wengi wamependa niwaelezee namna gani nilifanya. Kama unavyoweza kuona, my footage is here. Hii ndo footage ambayo ni shoot na Sony A7R3. Picture profile ni PP10 ambayo niliweka HLG. Na gamma profile niliweka BT 2020. Then nikaweka ISO isiyozidi, nafikiri haikuzidi 800, lakini iko chini ya 800. Then nilitumia lens ya this, I think ni 50 mm ya cinema 1.5 aperture. Lakini pia nilizingatia sana picha yangu au subject yangu asiingiliwe na jua, kwa sababu nilikuwa na shoot kwenye miti, so nikatengeneza mazingira kwamba mwanamke awe na skin tone ambayo iko plain, mwanga wake hausumbui au kuwa na hard shadow. So kama nilivyoeleza, niliweka 5600 ambayo ni daylight, ndo niliweka white balance. Sawa, so tunaenda moja kwa moja kwenye color grading. So nilianza kwa kuadd kitu kinaitwa color lister, ndio nimetumia kwenye hii picha yangu. Niliadd color lister na nilivyoiona hii picha niliweka color lister, nikachukua kitu kinaitwa nikaweka LUT kwenye creative. This LUT I think kwamba watu wengi ambao wamekuja inbox nimewapatia, inaitwa J Standard, na lengo la kuitumia sana hii LUT au LUT ambazo nimeshazitengeneza ni kuwaaminisha watu kwamba kile kitu ambacho nimewapatia kinafanya kazi vizuri na 100%. Issue ni how unaweza uka create contrast after umeapply LUTs. Ndio maana nilianza na mimi nikajaribu, kwa sababu watu wengi nikiwapa LUTs anakuja akiapply akipata this kind of results anaona kama creator bana, hapana, sio kweli, it's not true. Unaweza ukaanza kuweka LUTs, but how unaifanya, unajua LUTs yenyewe inakuwa imekaa juu afu imeiacha picha chini inakuwa iko plain, so ile picha inabidi uichezee, sawa. So hapa hatari yetu ipo kwenye white. So kama kawaida tunatengeneza contrast. Today my contrast inaanza labda kwenye shadow, napunguza shadow as I can. Utaangalia tu vile ambavyo unaona macho yako yanaruhusu kiasi fulani tu unapunguza, then na white unaiongeza kiasi tu, umeona. Lakini still tunaona mazingira yetu yamekuwa ni kama yana vumbi, rangi ya udongo yote, unaelewa. Nikiingia hapa ili niweze kupata mchanganuo kabisa wa by number kwamba hii ni red, this ni green, then this one ni blue, blue tone. So ninachokifanya ili niweze kuzitambua rangi zangu vizuri, nakuja chini naongeza saturation, labda naongeza to 40. Umeona, nikiongeza saturation to 40, sasa ili kuiua huu udongo, it means you need to reduce red. Umeelewa? Tupunguze some red. Unaweza ukaangalia mwenyewe ukakadiria tu kwamba isipungue sana, then unaongeza more blue to your image. Utaona picha yako inaenda kuwa white, yani ya means gown lako linazidi kuwa white. So unaongeza as you can kabla mazingira hayajawa affected na blue, haitakiwi ufike huko. So unaweka hapo kiasi chake, Then ongeza na green kiasi, you see, then nenda jaribu ku reduce your LUTs opacity. You see the result? So tunaanza kupata kiasi fulani matokeo ambayo yanafanana na ile picha ya kwenye ya Kusa. So hata ukienda ukiangalia vizuri utaona hicho kitu. So naenda na reduce tena, na reduce some red. Unaona, naweza nika reduce pia to the background, yani kwamba kwenye background kusiwe na red kabisa. Then highlight kiasi. So I'm gonna increase my, nimeongeza sasa saturation to 60, tuone. Wow, so umeona sasa my image, na hii ndio ilikuwa video ya Kusa. Then you see there are no difference. Hasa ukiangalia the shot ipi, I think here this shot kuna shot hii, then ukifananisha hapa it's the same. So wow, kilichoongezeka ambacho kwa hapa ambacho huku bado sijakifanya ni kuongeza tu smooth, ambao smooth nilitumia beauty box ya kwenye Final Cut, but kama unayo ni sawa, lakini hiyo kama hauna apply Cosmo, japo Cosmo is not my favorite. Then nikaja nikaweka sharpness, ona, nika set my sharpness to 10. Here we go. So now unapata picha yako ya moto kabisa, yani very cinematic. Skin tone imekaa ni skin tone ya udongo, which is favorite kwa kila mtu. So ukiona black, the black color hapa you see, unaona black haijawa affected. Umeona skin tone very nice. So nenda na wewe pia apply, but remember white balance ni kitu cha msingi ya kwenye color grading. Ni kitu cha kuzingatia sana, na mwanga ni kitu cha kuzingatia sana. Asante, karibu tena.